Kwa jina naitwa Philipo Mwakibete, mkuu wa idara ya viwanda, biashara na uwekezaji. Tupo kwenye maonyesho ya Sabasaba ambapo tuna wajasiriamali tofauti tofauti kwenye maeneo yetu, na ukiangalia tuna bidhaa tofauti tofauti, lakini kwa kushirikiana na idara ya maendeleo ya jamii kupitia mikopo ya 10% ya Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuwawezesha wafanyabiashara wa vijana, wanawake na walemavu. Sisi kama Kinondoni tumejipambanua kwenye masuala mazima ya uwezeshwaji kwenye viwanda. Kwa hiyo wanazalisha bidhaa za viwandani tofauti tofauti. Kama mnaweza kuona kwenye meza zetu, kuna bidhaa za waini, kuna bidhaa za unga, kuna mafuta ya kula, kuna bidhaa tofauti tofauti ambazo zipo. Kwa hiyo niseme sisi mikopo tuna mikopo katika manispaa ya Kinondoni ni mikubwa ukilinganisha na manispaa zingine. Sasa sisi tuna almost bilioni 12, lakini mpaka sasa zilizo kwenye mchakato ziko bilioni 7. Sasa unaweza ukaona ni namna gani wajasiriamali wanaweza wakanufaika kwa maana ya kufanya biashara zao, walemavu pamoja na vijana na kina mama. Niwahamasishe sana wafike kwenye banda la Kinondoni kwa ajili ya kupata elimu za leseni ya biashara, masuala mazima ya namna gani wanapata mikopo, kwa sababu watu wa maendeleo ya jamii wako hapa kwa ajili ya utoaji wa elimu kwa ujumla na mapana yake. Lakini pia kama Kinondoni tuna miradi ya uwekezaji mikubwa ya kimkakati. Tuishukuru sana serikali kuu kupitia Mheshimiwa Rais ambaye yuko hapa, aliyetuwezesha sisi sasa kuweza kufanya miradi mikubwa ya kimkakati. Tuna masoko makubwa kama mnavyoona pale, kuna soko la Magomeni, tuna soko la Tandale, kuna kiwanja cha Mwenge cha mpira, kuna stendi kuu ya mabasi ya Mwenge. Pia tuna maeneo mengi, tuna maeneo ya uwekezaji yasiyopungua 26, lakini mpaka sasa maeneo ambayo tumetangaza fursa kwa ajili ya uwekezaji ni maeneo 13. Sasa haya maeneo 13 yatafanyiwa tathmini ili tuweze kupata watu ambao wana sifa ya kuwekeza, na tutatumia mfumo wa PPP ili kuhakikisha kwamba masuala mazima ya uwekezaji yanakuja kwenye mlengo ambao unanufaisha kila pande zote mbili. Lakini kwa yote nishukuru sana, nimshukuru mkurugenzi wetu Hanifa Hamza pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na baraza la madiwani kwa ushirikishwaji wao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba miradi ya maendeleo tunaenda nayo kwa spidi na hakuna mradi ambao unasimama. Kwa hiyo niseme, lakini pia kwenye swala zima la uchumi wa bluu tuna fukwe zetu pale Kinondoni. Hizi fukwe tunaendelea kuziboresha na kuhakikisha kwamba hizo fukwe sasa zinakuwa zinawaimarisha wana Kinondoni kwa ajili ya shughuli za kiuchumi kwa masuala ya uvuvi. Fukwe zinakuwa na viwanja vya michezo, fukwe zinakuwa na sehemu ya kupumzika. Kwa hiyo pia tunategemea kama manispaa ya Kinondoni kufungua soko la kisasa la samaki, kiasi kwamba mfanyabiashara anakuja moja kwa moja anapata pale kitoweo ambapo ni samaki fresh, lakini anaweza kanunua kaenda nao nyumbani. Tunataka tufungue corridor hii kwa sababu soko kwa maana ya soko la samaki tunalo moja kubwa la feri. Sasa tunataka tu chip in kama Kinondoni ambapo tunaweza tukalea kuanzia Bagamoyo upande wa Bunju, watu wanaweza kupata samaki kwenye eneo letu la Kinondoni. Lakini pia ukija kuangalia Ubungo, watu wanaweza kaja kupata samaki Kinondoni. Kwa hiyo niseme wajasiriamali wakae mkao wa kula, tutakuwa na maeneo yetu ya samaki kwa ajili ya virutubisho kiafya, lakini pia ni fursa ya kibiashara. Niwakaribishe wafanyabiashara ambao wanahitaji leseni kwenye eneo letu. Tuko live, mtu ukitaka leseni masaa ndani ya dakika chache leseni yako umepata, na tunakamilisha leseni yako muda huo na unaondoka nayo bila shida. Kwa hiyo niwaombe sana wafanyabiashara wa eneo la Kinondoni, sio Kinondoni peke yake, sisi tunahudumia kila mtu. Kwa hiyo yote yule anayetaka leseni tunamuombea, tunaweza tukamtengenezea access ya kumuombea ili angalau apate leseni. Lakini kwa maana sisi kama banda la Kinondoni tunajipambanua, wafanyabiashara wote wa Kinondoni tunawakaribisha kwenye banda lao waje wapate leseni ya biashara muda wote, tuko tayari kuwasaidia, za kampuni, biashara za kawaida na pia elimu ya kibiashara tuko tayari kuitoa. Kwa baada ya kusema haya, niwakaribishe sana kwenye banda letu. Vijana wetu wamejipanga, wako vizuri, wanatoa huduma. Lakini mwisho kabisa nimshukuru Mheshimiwa Rais kutuona kwa jicho la huruma na upole na la heshima, kutuwezesha sisi kama Kinondoni kupata mabilioni ya shilingi kwa ajili ya kuendeleza miradi ya maendeleo, miradi ya barabara na miradi mingine ya afya na vitu vingine. Kwa hiyo niseme tu kwa maana ya nguvu kazi ambayo mama ametuwezesha sisi kama Kinondoni hatujamwangusha. Tumeitumia fedha kwa ajili ya kuhakikisha kwamba jamii husika inanufaika, wana Kinondoni kwa ujumla wake wananufaika. Niseme tu mama ni mitano tena, na tunaomba sana Mungu aendelee kupa afya njema ili miaka mitano mingine uweze kutuvusha salama na tufike salama kwenye taifa letu na maendeleo yaendelee kuwepo katika eneo letu la Kinondoni. Asante sana.